Wewe.
Poa, tulia.
Wewe. Subutu. Subutu kunipigia huyu mtu. Unanijua mimi natoka.
Hii bado haijaisha.
Kaimalizie nje.
Nitakutafuta. Nitakutafuta bwege wewe.
Tulia babu.
Toka. Babu go.
Msingi kiuno mzee. Pole bibi.
Shem, Shem pole. Pole sana. Lakini mimi nilikwambia shemeji yangu. Ila ukaona kama nataka kulivunja penzi lenu. Ila umejionea mwenyewe, umethibitisha. Yule binti sio mtu mzuri na wala hakuwa na upendo na wewe kabisa.
Yaani bora hata vingekuwa hivyo vitu vya ndani tu. Mbaya zaidi kuna uwanja nilishamnunulia, nilishanunua pia nikamwandikisha hati jina lake yeye. Yaani hiki ndio kinachoniumiza zaidi.
Hapa shemeji ndipo ulipojichanganya. Sasa hapo unafanyaje?
Unajua nini? Mimi naomba unisaidie kitu kimoja. Kwa sababu wewe ni rafiki yako ambaye unamjua sana. Hebu nenda piga naye story. Alafu uwe kama unamchokoza chokoza kuhusu hiyo hati, ujue iko wapi. Nitakulipa kiasi chochote kile cha pesa unachotaka wewe.
Shemeji, hiyo kazi sio ndogo.
Nafahamu sio ndogo, lakini naomba unisaidie. Kwa sababu nisipovipata hivyo vitu kwa wakati, mimi yule nitampoteza pamoja na mume wake.
Usio kwa sauti. Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Ila kama unavyojua, hii kazi sio nyepesi, ni ngumu sana. Ninachokuomba wewe usiondoke. Kaa hapa hapa, sikilizia, kwa sababu akigundua kama mimi nimekuja na wewe, atanifurumua kama alivyokufurumua wewe. Ila mimi nitajaribu kumshawishi kwa ujuzi wangu wote mpaka aniambie hiyo hati ilipo ni wapi. Ila usimuone huyu dada ni mjeuri hivi. Ana mabwana zake ambao ni maaskari, kwa ndo anayemtia jeuri. Kwa hiyo we tulia hapa, mimi naingia huko ndani niende nikaongee naye. Usijali, sawa?
Sawa shemeji, mimi nasikilizia.
Shogangu mie. Poa.
Vipi?
Safi kwema.
Kama mzima.
Mzima. Mbona unataka kuoga asubuhi asubuhi vipi?
Ah, babu wewe. Achana na hizo kwanza, nina ubuyu. Yaani hapo umechelewa kama sekunde 50 hivi. Au tuseme tu dakika moja.
Nimechelewa nini?
Leo yule bwana nisompenda nimemfukuza. 50 cent wako. Na kitambi chake sasa hivi simtaki.
Kwa hiyo umemfukuza kabisa? Yaani kwamba mahusiano yameisha.
Sasa kwani nilichobakisha kwake kitu gani? Kama ya shamba ndo lile kashaninunulia eneo. Nipambane mwenyewe nipate hela nitajenga. Vitu vyangu ndani ndo kama unavyoona chumba changu kimependeza. Chumbani bedi sofa ya maana. Haya, nabaki naye nafanya nini naye mtu mwenyewe kimoja chali.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile hati miliki za kiwanja za vitu zote unazo?
Sasa nakuwa nazo za nini? Si ndo alinipenda kapindukia? Nilimtuma.
Kwa hiyo shoga yangu zile umezitunzia wapi? Maana hii nyumba naiona ndogo.
Wewe unataka kujua nilipotunza hati?
Si ndio? Yaani nataka nijue ili nijue kabisa niwe na uthibitisho kweli unazo. Maana unajua
Mambo.
Poa.
Baby. Twende kwa.
Ah, sawa, nilikuwa naongea kidogo na shoga yangu anakuja kunitembelea.
Nimewasikiliza stori zenu. Na baadhi ya mambo usiyachukulie poa. Kwa hiyo achana na hizo stori, ingia ndani. Sister, utakuja baadaye. Hizo tuna mambo yetu.
Shoga yangu baadaye. Nitakucheki.
Haina shida.
Ah? Kwa mwanangu mimi ninavyokuambia hivi msingi kiuno mjomba.
Nini mwanangu, tunaishije kiboya kama hivyo rafiki yangu? Yaani hapa penyewe mwanangu, niombe kitu chochote nisipewe. Ah we. Ujue nimelogwa.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Kwa mimi mtoto wa Tabora mwanangu, nimeaga ujue kitu ambacho uelewi ujue. Baridi mwanangu, nishafika kwa mama mtoto hapa. Baby. Honey.